Yeah, okay jamani, hao hapa mnavyoona sio wanafunzi, hapa ni wasanii wa Bongo Movie wanaigiza, wanafanya kazi chini ya Star Cinema. Vile
Magana sura yake utafikiri una nili dodoka kuosha.
vile hapa tuko location tuna shoot kama mnavyoweza kuona kameramani yule kule. Kameramani au kuna wasanii wengine, ila hawa ni wasanii ambao wanasubiria sini yao, washapewa, wanasubiria kupewa action tu. Wakipewa action moja kwa moja mnakwenda kuwatizama katika uchezaji wa bora. Ya, ngoja niwape nafasi, niwape fursa wajitambulishe. Wewe unaitwa nani kwa jina lako la usanii?
Kwa jina langu la usanii naitwa Kishtobe. Ni msanii kutoka Star Cinema.
Ya, Kishtobe. Msanii kutoka?
Star Cinema.
Mmeweza kumsikia huyu anaitwa Kishtobe, ni msanii kutoka Star Cinema. Hapo ndugu yetu mrembo unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alafa
Alafa.
kutoka Star Cinema.
Ya, Alafa ndo unatumia jina lako hilo kwenye filamu au?
Hapana,
Unatumia jina gani?
natumia jina langu ni Salma.
Okay, nice. Jamani, mnaweza kuendeleza na kazi zenu, subirieni kupewa action tu hapo. Na huyu ni mwingine, huyu sio mwanafunzi, huyu ni msanii. Huyu ni msanii, sio mwanafunzi. Tupo hapa, tupo location. Mnavyomwona yule kule jamaa yule ndio director.
Action. Ya jamani, hapa tupo location, tunakwenda kuanza sinema yetu hii hapa inaitwa Hukumu. Hukumu eh?
Fungia umndani nataka kumtoa mwali.
Ongea na kuhusu.
Sasa sikiliza, ndio rafiki mkaa. Chochote anachofanya lazima niambie.
Basi chukueni.
Magana sura yake utafikiri una nili dodoka kuosha vyombo.
Baridi.
Na kichwa chako utafikiri nani vya kuku.
Na polisi. Watoto kama ndimu rafiki yangu.
Kama ndimu.
Unakodisha.
Exactly, Kiingereza hicho.
Hukumu.
Hukumu.
Ya, hii hapa ni sinema kali sana ambayo mtakuja kuiona hapo baadaye baada ya kukamilishwa. Inapatikana Star Cinema. Ukiingia YouTube ukisearch Star Cinema utaikuta. Kumbuka kusubscribe, kutia comment na kulike kwa sababu utakuwa umepiga support kubwa kwenye hii group. Asante sana. Ambaye ndio mwandalizi wa hii filamu tunakwenda kuianza hapa.
Nasema sini unanichanganya kwa mara mbili kwa moja. Naandaa sini kusudi yako. Kama moja mara mbili. Naandaa sini mwanafunzi leo kashafika, mimi nasema sini unanichanganya.
Haya sasa.
Mimi nifanye kuwa wa mwisho kama unataka kunioja.
Okay, bila shida. Tunaenda kwa director mwingine hapa. Hii kambi imebarikiwa kwa na madirector, makameramani, maeditor, kwa haina shida. Director mwingine huyu hapa.
Muone kule
Director wangu.
kama kifusi.
Tungependa kufahamu kwamba hii movie inayoshotiwa hapa ni movie gani na inaitwaje?
Hii movie inaitwa Hukumu, ni African movie.
Ya,
Sad moment movie. Yaani movie ya huzuni.
okay, African movie. Sad moment movie. Nice. Na hii movie imeandaliwa kwa muda gani?
Kwa mshindi ngoja kwanza na huyu
Huu ni mwezi wa tatu bado tunaendelea kushoot.
Movie moja hii.
Yeah. Yeah, ni kweli kwa sababu na hapo tumetumia tu muda mchache sana kwa sababu wenzetu mbele wanatumia zaidi ya mwaka kuandaa sinema. Ndio maana sinema inakuwa bora kwa sababu sisi tunafanya bora, tunafanya sinema bora, sio ubora sinema.
Ya, kwa hiyo unataka kuniambia hii tamthilia inayokuja kutoka ni tamthilia au ni full movie?
Hiyo ni full movie.
Ya, kwa hiyo unataka kuniambia hii full movie ambayo inatoka kwa wakati huu itakuwa ni kitu bora zaidi kwa vile mlivyofanya hapo nyuma.
Yeah, ni zaidi ya ubora, yani ni bora zaidi ya ubora.
Ya, okay. Basi haina shida. Ningependa kukuambia kwamba wewe unataka kuambia nini watazamaji wako na watu ambao wanakusupport kwenye kazi zako?
Well, wakae mkao wa kula kwa sababu kitu kizuri kinakuja kutoka kwa madirector bora, kwa sababu hakuna sinema ambayo inashutiwa na director mmoja. Director lazima wawe watatu wanne. Kwa hiyo yes.
Watatu wanne.
Kwa hiyo sisi tuna madirector watano katika kampuni yetu na wote wameshirikiana kufanya hichi kitu. Kwa hiyo ni bonge la movie, ni zaidi ya movie.
Nice, nice. Mbona hicho kitu sijawahi kukiona kabla? Kwa sababu nimezunguka baadhi ya magrupu, magengi ya wasanii, sijawahi kukuta kwamba kambi moja inakuwa na madirector watano au watatu, wawili. Hapana, naonaga director moja, cameraman mmoja, editor moja. Vipi inawezekana kwenu hiyo?
Yes, kwa sababu sisi tunafanya sinema, hatufanyi maigizo, sisi tunafanya sinema. Watanzania wengi wanafanya maigizo, faraguzi, sisi tunafanya sinema. Kwa hiyo sinema lazima iwe na madirector wengi. Kuna photography Director, kuna director, artist of director, artist director, kuna madirector wengi yani wanafanya. Kuna wengine wa director wa wasanii, director wa picha, director wa mavazi, etc etc. Kwa hiyo tunafanya kitu bora.
Yeah, okay. Ningependa utambulishe crew yako kwa ujumla ili watu wanajua kwa majina, ili iwe ni rahisi kwamba ukimuona ule pale anacheza pale basi huyo ni fulani. Ningependa wataje majina yao.
Bahati nzuri sisi mtu kiita Star Cinema yote anaitikia. Kwa hiyo hapa kuna mtu anaitwa Karim Star Cinema, kuna Frankie Star Cinema. Kwa hiyo ukiita tu Star Cinema yoyote anaitikia.
Kwa hiyo ni maana nzima wasanii wa Star Cinema wanajulikana.
Yes.
Okay, ndugu yetu hapa ni nani?
Huyu anaitwa Frankie Star Cinema.
Okay, na anajihusisha na nini labda?
Huyu hapa ni editor. Editor pia cover designer, graphics designer, ana vitu vingi anavijua.
Okay.
Uone kichwa chake kilivyokaa? Amebeba madini mengi sana.
Eh bana, blaza vipi hapo?
Kama kawaida inakuwaje?
Aisee, poa marakati vipi?
Fresh.
Nimesikia wewe ni editor mzuri na ni photography ndio, na unafanya design na makava, si ndio? Ya, unaweza kunipatia ni changamoto gani ambayo unapitia kwenye kuedit na kufanya cover?
Changamoto zipo. Changamoto zipo kila sehemu, hakuwezi kukosa changamoto. Kwa hivyo changamoto hizo tunapambana nazo.
Ya, ndio. Na wewe upo kwenye crew kwa muda gani?
Soma si ni tayari?
Mimi nipo hapa muda sana.
Mtangazaji samahani. Samahani, tuende.